Ladha na furaha ya maisha inakuja pale unapopata jambo jipya au kitu kipya kwenye maisha yako. Unapopata habari mpya ama unapopata baraka mpya, inakuwa ni furaha sana kwenye maisha yako. Jambo jipya au mwanzo mpya ni asili ya ulimwengu ama ni asili ya Mungu, na ukitazama utaona kuwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza Mwenyezi Mungu aliiumba dunia, lakini pia sura zinavyoendelea kwenye kitabu cha Mwanzo utaona kuwa Mwenyezi Mungu kila siku alikuwa akifanya kitu kipya na alikuwa akifanya jambo jipya na alikuwa akifurahia kila ambacho alikuwa anakifanya, na kila ambacho alikuwa anakifanya alikuwa anakiona ni kitu chema. Lakini hiyo yote ni katika kuitengeneza dunia ambayo tunaiishi sasa hivi. Kwa hiyo tunagundua kuwa hata sisi maisha yetu tengenezi kwa namna moja, yanatengenezwa kwenye namna nyingi. So unapokuwa umeanza upya, inakufanya wewe usogee kwenye hatua nyingine kwenye maisha yako, ama uweze kuikaribia hatima ya furaha kwenye maisha yako. So unayahitaji tu maarifa ili kusudi uweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukaanza upya, ukapiga hatua na ukaiumba dunia yako, ukaifanya dunia yako kuwa ni sehemu nzuri ya kuishi na ukafurahia maisha yako. Mwanzo mpya ni tabia ya Mungu. Mwanzo mpya ni jambo la asili. Kwa hiyo nakualika wewe kuweza kufurahia mwanzo mpya kwenye maisha yako. Karibu sana kwenye event ya Mwanzo Mpya Seminar ambayo itafanyika siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025 maeneo ya Sinza kwenye ukumbi wa Funguka Visual kuanzia mida ya saa 1 kamili za jioni mpaka saa 4 kamili za usiku. Pastor Betson niliyepata ufunuo wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuninena neno lake kwa watoto wake, nitakuwa pale kwa ajili ya kukufundisha mbinu mbalimbali ambazo unatakiwa kuzizingatia ili kusudi uweze kupiga hatua kwenye namna mpya kwenye maisha yako au kwenye jambo ambalo unalifanya. Mimi nimekuwa shuhuda wa mwanzo mpya. Karibu tujifunze kwa pamoja. Karibu kwenye Mwanzo Mpya siku ya tarehe 23. Shalom.